That is my hours
Si eti ameanza kulipwa venye umeingia kwa hiyo boma, ulipata kama analipwa already.
expenditure.
Okay.
Unadhani ni miaka ngapi umekaa hapo? Hiyo miaka yote hatukuwa tunakula, tulikuwa tunakula kwa huyo mzungu.
Okay.
Sasa hiyo umejifanya wewe ndio umetushika hivi.
Sasa nikuulize, wachana no
Then do you think I can be able to maintain my lifestyle with that 30,000 Kenya shillings every month?
You are the one to maintain him. You are the one to maintain him. Sasa unajifanya uko juu sana, unataka kuchukua bwanangu.
Oh.
Pesa zako sasa ndizo uta
we sikiza, sikiza, wacha nisikize. Ati umesema
Anataka kukuchukua venye amekuchukua already.
Black has never been my thing.
Nimekuona mpaka venye unaongea na watoto.
Baba Mesh, Baba Mama Mesh.
Black,
Watoto wako umezaa na kina nani?
Ngoja.
after that, I told myself, black will never be my thing.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer, Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Now, I want us to post there so that we can subscribe saa hizi saa hizi tu. Nawapatia tu 30 seconds. And as we subscribe, I want us to like this video. Now we are on a challenge whereby tunafikisha video to 2000 likes. And this one napatia hii chance watu wa premiere kwa sababu nyinyi ndio mna interact with the videos initially, na pia wenye mnakuja after the premiere. Let's like this video, and our challenge is to get it to 2000 likes. Okay? Thumbs up. Hapo kwa thumbs up. Si mnapaona? Like, like, like. As our people introduce themselves, I want you to keep liking this video. And of course, mnaniona bado niko back in the Garden of Eden, na mnajua this is the reunion show where mambo inakuanga ni live live kwa ground. Now, we have our guests here today, and I want them to say hello to us. How are you, sir?
Hi, I'm good.
Are you okay? You're good.
Yeah.
Okay, now I want you to say hello to angels.
Hi Angels.
Waambie jina.
Kwa majina naitwa Peter Were ama Baba Mesh.
Peter Were. Baba Mesh.
Yeah.
Okay, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana.
Asante.
Hi.
Hi, I'm fine, thank you.
How are you? I want you to say hello to angels.
Hello.
Waambie jina.
Kwa majina ni Joyce ama Mama Mesh.
Mama Mesh.
Yes.
Mesh ni short form ya something ama ni Mesh?
Meshak, ni Meshak.
Oh, Meshak. Oh, wow, nice name.
Ni Meshak. Thank you. Yeah.
Okay, so wewe ni Mama Mesh na this is Baba Mesh.
Yeah. Baba Mesh ni bwanangu.
Okay, karibu, karibu. Okay, this is your husband.
Yes.
Oh, wow, okay.
Ni bwanangu.
Na unajua mzee, I think you're the first person in this show ama one of the few men wenye wanajiintroduce na wanasema mimi ni baba fulani. Most men don't do that. Why do you do that?
Kwa sababu napenda mtoto wangu anaitwa Meshak.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mko na mtoto mmoja tu?
Tuko na watoto wanne.
Oh, mko na watoto wanne. Hey, you have a big family.
Yeah.
Okay. So you love your kids.
Yes, I love her. Yeah.
You have been there with your wife. Mumekuwa kwa mahusiano ama kwa ndoa kwa muda mgani sasa?
Imekuwa sasa ni kama 16 years tukiwa kwa ndoa.
Mkiwa kwa ndoa ile yenye mumefanya harusi.
Tukiwa kwa ndoa. Yeah.
Okay. Na kujuana?
Tumejuana for long, like 22 years.
Hey.
Yeah.
Hiyo ni miaka mingi na mnakaa wadogo.
Ni miaka mingi. Ni neema.
Ni neema. The people who usually come on our sets to our show, they are wakikwambia miaka yao unashtuka, but ukiwaangalia unaona the skin looks very very rejuvenated, lakini they always say ati ni mambo ya Mungu.
Hata sisi ni mambo ya Mungu, ni neema.
Okay.
Yeah.
So mzee, wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 45 years.
45 years.
Yes.
Wow. And you?
44 years.
44 years.
Yeah.
Hey, you don't look the ages. Na mko na watoto wanne under the belt.
Yeah.
Na maisha iko aje kwa ndoa mzee?
Maisha iko sawa.
Maisha iko sawa. You are a man of few words.
Yeah. Kwa sababu nimeitwa hapa, so hata siwezi ongea mambo mingi, so nataka nijue ni kwa nini nimeitwa.
Okay.
Yeah.
Nani amekuita hapa?
Au mkangu hapa aliniambia nahitajika, nataka tukuje tuongee kidogo.
Kwa nini unamuita huyu?
Sasa ni mama watoto sawa, acha niseme mama watoto ya.
How does he call you?
Anitanga tu Joyce ama Mama Mesh. Ananga majina zingine, lakini ilikuja kubadilika hapo mbeleni, majina yalikuwa.
Okay.
Yeah, but off rate nimeona amebadilika kabisa kabisa.
Mm.
Hata hivyo anasema kila kitu iko sawa, kwangu mambo haiko sawa.
Mm.
Mimi sioni kama iko sawa.
Okay.
Aongee tu ukweli, aseme mambo inaenda aje.
Mm.
Kwangu haiko sawa.
Because I can see you are struggling to refer to your wife, you know? Why can't you?
Yeye ni mama, yeye ni mke wangu, mama watoto wangu.
Kweli, lakini ana jina na pia kuna ile wakati mlipatana hiyo miaka 20 imepita, kuna venye ulikuwa unamuita, si ni kweli?
Yes. Yeah.
Ulikuwa unamuita nini?
Unajua bado na muhimu muita. Siwezi muita sasa tu huku tuko kwa uwanja huku na mnaenda kumuita namuita. Hiyo ni majina ni mtu wangu, majina yao tunamuitanga tukiwa pale nyumbani kule sehemu nyingine.
But si ni mtu wako. Kwani you are nini? You are ashamed of your person. Mtu wako hata ukiwa huku nje una shout unasema huyu ndo mtu, huyu ndo babe.
Hapa si uko ashamed. Si anajua yeye ni mtu wangu.
Sasa wewe huwezi ukasema, huwezi ukamuita babe.
Anajua 16 years si mchezo.
Amekuja kubadilika,
Okay.
Hiyo miaka yote si mchezo, ni mtu ananijua.
mbeleni hakuwa hivi. Maneno yamepotea.
Okay.
Ni mtu najuana. So hata hii miaka yote nimeita, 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 kwani bado tena niendelee?
Saa hii majina umeyasahau yenye ulikuwa unaniita.
Siwezi, si ati nimesahau majina bado yako.
Na ni nini? Unaogopa kuniita hayo majina? Nani umeona mwenye hafai kuwa kwa hii kikao?
No, mi nataka mnieleze kwanza ni kwa nini mmenileta hapa. Mi Masai unaona kazi imesimama bwana.
So, okay. Wewe unafanya kazi maeneo gani ama what do you do for work?
I manage a home.
Okay.
Yeah, I manage a home pale Lavington.
Okay.
Yeah.
So you are like a house manager. Hiyo ina entail nini?
Yes, I'm a house manager.
Mm.
I'm in charge of wafanyakazi wa boma. Mambo ya boma, kila kitu ya nyumbani ya boma lile, mi ndio nafanya.
Okay.
Ya ku make sure magari ziko sawa, boma iko sawa, kuna usafi. Ya mambo yote ile inahusika na boma, hiyo ndio nafanya. Ya ma house manager.
Okay. So uliomba permission from your boss?
Wakati amenipigia simu hata sikuomba permission, aliniambia tu ni kitu ya muda mdogo, muda mchache, so mi nikajileta tu.
Mm. Okay.
Ya nikajileta tu, but nilikuwa nimewa notify.
Na sasa wewe venye umekuja, umeona nini ama umefikiria nini? Ni nini unaona kama inaweza kuwa imeenda vibaya? Hakuna kitu unafikiria.
Unless sasa uniambie juu mimi sioni kama kuna ubaya wowote.
Mm.
Huwezi jiuliza kwa nini nimeita boss lady yako hapa?
Nikitoka kwa nyumba asubuhi.
Wait, huyu ndo boss lady wake?
Yes, siasemi anafanya kazi kwake. Unasema hakuna kitu unaona, hakuna kitu unafikiria.
Ngoja kwanza. Habari yako ma'am? How are you?
Hi.
I want you to say hello to Angels.
Who are they?
Okay, I'm a content creator and these are the people who watch our show. When we have an issue ama kuna mambo inaendelea katika familia, we come here, we discuss them and they help us with the situation kwa ground. So I want you to just kindly acknowledge that they are there, wasalimie, waambie jina na waambie unahisi aje siku ya leo.
Hi. You want to know how I'm feeling?
I want to know your name first.
Okay. My name is Stephanie.
Stephanie.
Stephanie Anderson.
Stephanie Anderson.
Yeah.
Okay.
Oh, you want to know how I'm feeling?
Yes, I want to know how you're feeling.
I'm irritated.
Okay.
Yeah. In short, in just few words, I can say I'm irritated. The reason why I'm irritated is because I don't understand why I've been called to matters concerning my employees' marriage stuff. Because for the 5 minutes I've been here, all I hear is about their marital affairs. So I wonder how I'm part of it.
Okay.
And with all due respect, I'm a woman who values her time, and time is of essence to me because I have a lot of stuff to do.
Okay.
So if I'm not needed here, I don't think it's right for me to stoop this low. Yeah.
Well, apparently you're needed here, and that's why you are here today, Stephanie. Now, if you would allow us to get to know you just a bit more, you have said you are Stephanie Anderson.
Yeah.
Is that your surname from your father, or is it your surname from your husband? So you are Mrs. Anderson.
Ah, I'm Mrs. Anderson, not Miss. I've been married to one Anderson, Fabagas, for the last 4 years.
Anderson what?
Fabagas.
Anderson Fabagas.
Yeah.
Hey, yo, yo ni ya wapi? Who is he Kenyan? Is he not Kenyan?
He's of German descent.
Oh, okay.
Yeah.
So your husband is white.
Yes.
Okay.
Mm-hmm.
You have been married for the last 4 years.
4 years, yeah.
Okay.
And I'm also a mother of two, a 22-year-old girl and a 17-year-old boy.
Wow, congratulations.
Thank you.
So these kids ambao uko nao, they are not from your current marriage?
Oh, I think you were coming too much into my personal stuff.
I'm overstepping.
Yeah, you are.
Okay. Well, it's because
But anyway, because I'm proud of my affairs, I can tell you that they are of different fathers.
Okay.
My kids are Africans, Kenyan to be precise. Different fathers. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
So before you met your husband now, you were in a different relationship, you got your kids and
My firstborn, I got her when I was in campus, and my second born, I got him when I had cohabited with my then husband. Mm-hmm.
Oh, okay. So now you met your now husband na mmekuwa pamoja and you are saying according to Joyce, you are his employee.
Yes. Yes, I am.
Okay.
Mm.
He works for you.
Yes. He's my property manager.
Okay.
He manages my home, my ranches, and all the employees and our home.
Okay.
He does it. Yeah.
So your husband knows about him.
Yeah. Actually, I found him in the home when I was getting married.
Oh.
He has been our employee for the last like oh 7 years or so.
Okay.
Yeah.
It's 10 years.
10 years.
Yes.
Okay. Mm.
Oh, you have been with this family for the last 10 years, even before she came to the family.
For the last 10 years, yes. Before even she came in, yes.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
So you have known the Mr. Anderson for way longer.
For a while, yes.
So how is your relationship with her husband?
It's good. It's good, yeah. He's my boss. He's a nice boy.
Okay.
Yeah, I can say he's a good man.
Okay.
Yeah.
And your relationship with the boss lady?
Yeah, she's also good. Yeah.
Okay.
Huwezi kosa kusema hivyo. Huwezi kosa kusema hivyo. Nimekuwa nikiwaangalia hivi nyinyi wawili. Yes.
Sasa
Since huyu akuje kwa hiyo boma, amekuja juzi hapo kwa mzungu. Juzi akapata kama anafanya kazi.
Wait a minute.
Since yes, about you.
Are you talking about me?
About you. Wakati haukuwa umesema umeoleka kwa huyo mzungu, bwanangu alikuwa ako straight hivi. Saa hii hata kukuja hiyo weekend hakuji.
Hakuji nyumbani?
Hakuji, hakuji. Since huyu dem akuje kwa hiyo nyumba.
my sister, unajua yeye mara ngapi nimekuelezea niko kazi. Umesikia vizuri sana, umesikia vizuri sana bosi amesema we
Kwani mbeleni si kazi ulikuwa? Haukuwa kazi? Hapana, kwani mbeleni hakuwa
I'm so pissed off because you're bringing me to a level.
have a lot of properties. We have a lot of properties yenye huwa tuna manage. We have ranches. Nakuru, Naivasha, we have ranches that I do manage.
Okay.
Sometimes niende paka Nakuru, and I'm needed in Nakuru, I'm needed in Naivasha. I need to be there on the ground.
Zimenunuliwa juzi.
On the ground.
Umefanyia huyo mzungu for how many years?
The other time, you remember, I told you very well, we had another staff who was used to called Kevin.
10 years.
Kevin was there, but he left. I'm the one who is managing. I have to make sure things are running.
Hapana.
So nikitoka hapa nikienda Naivasha namwambia, si ati naenda kwa kutokujua, kwa wewe kujua, namuelezea, namwambia kwamba nimeenda Naivasha, I'll come the following day.
What I was expecting wakati huyu dem amekuja,
Yeye analeta shida.
I was expecting huyu akikuja hata ndio atakuwa anakuja nyumbani mara mingi.
So
Then imekuwa sasa venye ameingia hakuji kwa mwezi mara mbili. Just two.
So I'm the one to blame. Oh my.
Yes, I'm blaming you 'cause
Ah, this is becoming funny.
hapana,
My sister, unajua
Me, me having an affair with your hubby?
ni wewe. Mi nasema ni wewe. Mbona akikuleta nyumbani wakati amekuja kukuchukua pale mnahagiana hata in front ya watoto?
Do you have any evidence? Do you?
Mara ngapi?
Do you?
Mara ngapi nimekuona
No, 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 no. You know, we know.
ebu tueleze
hata mbele ya watoto?
We know.
nani, ngoja kidogo, huyo anakuja kwenyu?
no, sikia, sikia, sikiza, sikiza.
Anakuja ati amekujia huyu apeleke sijui gari service.
Okay, ngoja kwanza.
Immediately mzee akitoka tu hivi kwa gate amuone, anamuhug, then wanaingia kwa gari, wanaenda. Hata watoto wakue, hakuna ile heshima ya watoto.
Nikuulize dadangu, acha nikuulize tu swali moja.
Hapana.
Imagine Nairobi most of the time huwa kunanyesha, si ndio?
Yes.
Wakati wa asubuhi kama the other day kumenyesha asubuhi sana, mvua mingi. I needed to go to work. Ile maeneo tunaishi kwenda paka kule kazini ni mbali.
Okay.
Then my boss, because she needed us to be there early early, Nikamwambia kunanyesha na sikuwa na mwavuli, nikamwambia kindly come and pick me. So she decided to come and pick me.
Akukujia muhagiane mbele yangu.
When wait, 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 tulie. Wewe hizo ni assumption, vitu zenye wewe mwenyewe uliona.
Mimi niliona kwa nini anakuhug?
Unaona alikuja sikiza my sister, nisikize vizuri sana.
Ni watu wangapi wanafanya kazi na hawana hug?
Wakati alikuja, when she came to our house, she came to pick me. Na si ati hata aliingia nyumbani, hakuingia kwa nyumba.
Yes. Lakini
Mi niliteremka stairs akakuja. Sasa wakati mi naingia kwa gari, pale mbele nilikuwa niweke gazeti kwa sababu pia pale chini nimekanyaga matope. Wakati naenda kuingia hivi, my boss akaniambia achukua gazeti pale nje. Wakati alizunguka kunitolea gazeti, huyu anasema ati alikuja akanihaga ndiye akarudi kukaa pale mbele.
so
Hana evidence, hauna evidence.
That was it. Because I'm really wondering if that was the case as you're
Hana evidence.
Ukiwa driver, uwe ni nani?
trying to imply, why didn't you come out and confront me?
We ndiye boss lady. We ukiwa boss lady unatoka aje kwa your driving seat ukuja
Unajua
If I were the one in
kumfungulia?
hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya kama mtu kama anakumulika mulika kila kitu.
your shoes,
Sasa let me ask you, did you hug this man
Hizo ni vitu nimeona.
no, I never did that.
in front of his wife and kids?
Oh, Angel, can you imagine me hugging somebody under my payroll?
Uh-huh. You cannot do that.
Mr. Were? Mr. Were, how much do we pay you?
Itika, unaitwa.
How much do we pay you?
Ni mara ngapi anakupigianga na unaitika?
Maybe you can just mention how much we pay you.
Saa hii unajifanya usikia anaongea.
Wacha kuongea hivyo, unajua hii ni kazi yangu iko at stake. Hii ni kazi yangu iko at stake.
Haina shida.
Ukianza kuongea hivyo, hii kazi ndio imetulisha for the last 10 years.
Si lazima akufanyie kazi. Ni mara ngapi?
No.
For the last 10 years, hizi nguo umevaa, hizi nguo umevaa, hizi ni hizo pesa ninapokea ile kazi nafanya huko.
I pay your husband 30,000 Kenya shillings every end month.
You pay him 30,000 every end month.
Do you know sometimes I just wonder how you are able to maintain yourself with 30,000 for a month.
Unamlipanga ya nini? Wewe ulipata kama analipwa. Unapatanga kama analipwa. Si ati ameanza kulipwa venye umeingia kwa hiyo boma.
That is my hours
Ulipata kama analipwa already.
expenditure.
Okay.
Unadhani ni miaka ngapi umekaa hapo? Hiyo miaka yote hatukuwa tunakula, tulikuwa tunakula kwa huyo mzungu.
Okay.
Sasa hiyo umejifanya wewe ndiye umetushika hivi.
Sasa nikuulize, wacha na no
Then do you think he can be able to maintain my lifestyle with that 30,000 Kenya shillings every month?
You are the one to maintain him. You are the one to maintain him. Sasa unajifanya uko juu sana, unataka kuchukua bwanangu.
Oh.
Pesa zako sasa ndizo uta
we sikiza, sikiza, wacha nisikize. Ati umesema?
anataka kukuchukua venye amekuchukua already. Nimekuona mpaka venye unaongea na watoto.
Black has never been my thing.
Baba Mesh, Mama Mesh.
Black,
Watoto wako umezaa na kina nani?
Ngoja.
after that, I told myself, black will never be my thing.
You are not into black dudes.
I do white meat.
Okay.
Saa zote unampigiaga simu mpaka wakati amekuja. Unajua kabisa amekaa 2 weeks hajakuja.
Yeah, because he's my employee.
Do you know, wacha nikuulize.
Ngoja mke wako aongee.
He is my employee.
Ngoja mke wako aje express.
Why don't I call him?
Amekaa 2 weeks hajafika kwa nyumba.
Yeah.
Kufika tu hivyo
How does it
Mnanikasirisha.
anaanza kumpigia simu.
concern me?
Anaanza kumpigia simu.
Him being away for 2 weeks, what does it concern me?
Akiona simu anatoka nje kuchukua simu.
Okay. So he has not been at home for 2 weeks. Wakati anafika tu hivi masimu ndio hizo.
Wana time kabisa masaa ya kwenda kwa bed saa 3 hivi ndio hiyo simu inapigwa. Anatoka wanaongea like 1 hour. Na yeye ni kitu gani hakuwa amemaliza kazini? That is what I want to know today.
So Mr.
Do you have evidence that I'm the one who calls?
Were you
Yes. Yes, najua venye amekusave kwa simu na ninachukuanga na ninaona.
Okay. So Mr. Were, wewe unaleta mambo ya kazi kwa nyumba, nyumbani kwa mke wako na watoto.
Sikiza, sikiza. Umesikia? Do you know my role? Unajua role yangu kazini? I'm the manager.
Okay.
Mimi ndio na manage properties.
Okay.
A lot of things are happening. There is a project in Nakuru that is running. We are building something in Nakuru. This project needs to be updated. My boss, Mr. Andy, is not in the country right now.
Oh, he's not in the country currently.
He's not in the country. He's away. So by the time, the only time he's available to speak to us is during the night hours.
Okay. Uh-huh.
Because on the other side, ile upande mwingine huko, hiyo wakati sisi tunaenda kulala, kule kwao ni mchana, huku ni usiku, huku
All right. Uh-huh. Okay.
Si yeye anakupigianga wewe, please.
ni usiku. Tusikize, wakati ule amenipigia, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia.
Baba Mesh, hapana. Niliona vizuri sana.
Wakati ule amepiga simu, wakati ananipigia mimi hanipati. Sawa? So the only way to get to me is now through her.
So she call, akipigia huyu na yeye
Akimpigia huyu
Yake ikose
anakucall.
anamwambia kindly ani reach, tusikize.
kuingia, yake pia itaingia. Yake ikose kuingia, ya huyu ingie.
Itaingia kwa sababu she's the wife. Ye ni bibi yake.
Acha kunibeba ufara.
So lazima tulia kwanza, tulia kwanza usikie.
Akupigie simu yako ikose kuingia, mwanamke akupigie iingie.
Tulia kwanza, tulia, tulia kwanza usikie.
Baba Mesh, venye unanifanya hapana. Hapana.
Unajua sometimes kuna vitu zingi hii ndio uliniletea hapa na mimi nataka nimekuelezea vizuri sana.
Hapana. Yes, because I love you and I want us to stay together.
Alikuwa anapiga simu usiku kwa sababu Andy ananipigia simu hanipati.
Sitaki huyu mwanamke aingilie boma yangu mimi.
Kwa sababu hanipati akaamua kumpigia, ampigie huyu, huyu aniambie, nichukue simu tuongee.
So wewe you cannot.
So that hii inakuwa shida.
Unataka kusema wakati ulitoka nje huyu alikupigia, ulienda kuongea na huyo mzungu.
Nilikuwa naongea na Mr. Andy, yes.
Hapana, hiyo ni uongo.
Mzee.
Nilikuwa naongea na Mr. Andy.
Wewe hau.
Tuko na mtoto mdogo kwa nyumba. Most of the time anasemanga nisiweke sauti ya TV, nisiweke sauti ya radio kwa sababu kamtoto kasipolala mchana kataanza kusumbua akitaka kufanya kazi. We have a 3 months baby, 3 months baby. A very young baby. So most of the time anashindanga ananiambia usipige kelele, atashinda atasumbua. So wakati nimepigiwa simu sitaki niongee hapo juu mtoto amelala na sina decide kusonga pale.
Na zingine unachukuanga aje?
Nikisonga pale anaanza sasa anaanza tena, inakuwa tena ni issue.
Na si unachukuanga simu zingine? Si unachukuanga simu zingine? Za huyu mwanamke ndizo peke yake unachukulia nje.
Let me ask. Let me ask this lady, Mrs. Anderson, do you know you are a problem in this family? Do you know she has been feeling like you are taking her husband away?
Yes.
You know, I'm a person of order.
Okay.
And with all her allegations, I would want to even make it clear to her that she's jeopardizing my marriage.
Ongea Kiswahili. Ongea Kiswahili yenye unaongeanga. Wacha kujifanya saa hii juzi tu umejua English. Ongea Kiswahili. Hey, yeye si ati hasikii, ongea, atasikia. Ongea na Anderson hizo zenye unaongea.
I'll try.
Yeah.
Yeah, as I was saying, oh, Mrs. Were, una jeopardize marriage yangu. For that matter.
Ushainiona nikipigia? Ushainiona nikimpigia mimi?
But why are you putting these allegations on national TV?
Have you ever seen me calling?
Whereas, you know, I'm not of his class.
Because I want to save my marriage.
He's not of my class.
Over 20 years nikiwa na yeye. Unajua mangapi tumepitia?
Can you go to the gutters and look for that woman who's been holding your husband?
Ni wewe. Oh, it's you.
Hmm?
It's you. Na vitu zilianza kuchange tu exactly wakati uliingia kwa Anderson.
I think you don't know me.
Mama Mesh.
I think you just don't know me well. I'm not a social climber. Because if I were, maybe then I would have something to do with your hubby. But now I'm very comfortable with Mr. Anderson. I'm very comfortable with my marriage. He does everything for me. If it's about the bed matters, he's tops.
Wakati ameenda mwezi mzima unafanyanga nini?
You get? If it's about financial capability, he's more capable than your husband.
Okay.
And you and I don't think we can attract the same men.
Now I have a question, Mrs. Anderson. This is your employee na huyu ni mke wake. Have you ever gotten into an altercation with this lady before today?
Actually, I'm surprised. I even didn't know the wife.
Okay.
You said the reason why I was so calm seated here is I've just seen my employee and I thought it's maybe a matter of our property. Maybe they're spoken with my hubby. You get?
Okay.
I didn't know this other woman. I thought maybe she's just somebody they have outsourced for one of our projects.
All right.
I've never seen her.
Okay. Now let me ask you something. You know, this employee of yours has a family and you also have a family. Now, nasikia hapa your husband is out of the country most of the time.
Yes.
Okay. Now this man, there is some kind of schedule that someone is supposed to keep, right, on their employees. Sasa kama mke wake anasema he's barely home. In a month he goes twice. Is that okay with you as his employer?
It's not. But I think she should find the real issue with the marriage.
Okay.
Because you see, when the husband stays away, it could be maybe he has some work, right? Or maybe true, he has some mistress somewhere, right? For me, my husband and I, we've invested in sex toys.
Okay.
You get?
All right.
So we normally keep each other entertained.
When he's not in the country.
Yes.
Okay.
So I wonder why I would need a man. You get? Yeah.
So you usually do video calls with your husband, you entertain each other using the toys.
Yes. Yes, yes. Yes. So I don't have any other reason to seek another man.
Okay.
Yeah.
All right. Now, no,
Umetosheka sasa?
Hapana.
wait. Ngoja kidogo mzee, niulize swali. Wakati wewe hauyuko nyumbani hizo wiki mbili nini nini, unalalanga wapi? Unaishingi wapi?
You see, this family, Mr. Anderson's projects ni mingi na ni kubwa. As I said earlier, Nakuru tuko na project.
Okay.
Naivasha tuko na project. These are ranches. All these ranches, I have my office and I have a house there that I can.
Okay, here in Nairobi, because Mrs. Anderson is mostly here, na yeye anakupika asubuhi kila wakati. Huku Nairobi unaishi wapi?
Ndio nakwambia, yes, Nairobi nakwanga nyumbani. The only when I'm not at home, she's aware.
When you are not at home? Hapana.
Anytime I'm not at home, I'm either in Nakuru, Naivasha or Nyeri.
So here in Nairobi you don't sleep over at Mr. Anderson's?
Silalangi wakati I used to sleep there before she came. When she came, I came back home. And she's aware.
Hapana, wacha Baba Mesh, Baba Mesh, wacha kuongea uongo.
Anajua. Anajua.
Hakuna venye unaweza kuwa mwezi mzima uko Nakuru.
Wewe umesikia amekwambia, amesema vizuri.
Mwezi mzima unaweza kuwa Nakuru.
Sikia, sikia Mama Mesh. Amekwambia vizuri, there is nothing between us.
Hapana.
Hakuna kitu yoyote. Yeye ako sawa na mzee wake.
Baba Mesh, nimeona ukibadilika.
Wewe mbona unataka kuriski kazi yangu?
Mbona kwa si ati na riski kazi yako, tutatafuta kazi ingine.
Unataka tulishe watoto na nini? Unataka tuishi namna gani?
Wacha tutafute kazi ingine.
Kazi nyingine gani?
Tutapata hata afadhali tufanye biashara.
Miaka 10 yote saizi unajua huku Nairobi kupata kazi ni shida.
Afadhali tufanye biashara. Mimi hii hapana. Unanifanya mjinga wakati unapigiaga huyu mwanamke sionangi, sijuangi. Siku ingine alikuja ati amewekelea sweta ya huyu mwanamke hapa imesahaulika akitoka kwa gari. Hao. Unasahau aje unakuja na sweta yake? Aje? Eh?
So nilikuwa niache tu. Si ndio?
Ungeiacha. Ungeiacha inasahaulika aje kwa gari?
Mama Mesh, arguments zako za hapa tu hata nakwambia mimi hata
Mlikuwa wapi ndio sweta isahaulike ukuje nayo? Mlikuwa mnafanya nini kwa gari akitoa? Ndio
remember,
Is it
ubaki nayo.
remember, remember.
your car? Is it your car you're talking about?
Sio yangu, lakini kazi yake lazima nichunguze. Na
Sasa mbona,
So I have to seek permission on whether to leave my stuff, my personal stuff in my car or not.
usinirusharushie mdomo. Yeye ameajiriwa kubeba vitu zako. Yeye ndiye anafaa kukubebea manguo zako.
but you see
Anafaa kubeba manguo zako.
But they were in my car.
Kwa hivyo abebe.
most of
Angeiacha kwa gari, anaileta kwangu ifanye nini?
I think you have insecurity issues.
Ati?
You have insecurity issues.
Hapana.
She has insecurity issues.
Yes.
What makes you say that?
You are the cause.
This woman is so pretty.
You are the cause. Huyu mwanaume amefanya kazi for 10 good years na sijawahi ona hii mambo.
Very. Is this the reason why you haven't been performing at work?
Imeanza venye huyu mwanamke ameingia hapo.
sasa unasikia vitu, unasikia sasa vile mambo unaanza kuniharibia kazi wewe.
Yes. Si ati nakuharibia kazi. Si uende kazi na ajenda moja ya
Ah.
Hebu kidogo.
kazi.
He has not been performing at work?
Today I've had a Yes. Actually, this guy comes to work. He looks exhausted. Sometimes he comes looking shabby. Now I get it.
Ni stress, ni stress.
She must be the narcissist type of people I hear about.
My sister, wacha nikwambie.
I've never met a narcissist.
Unatoka kwa nyumba, mtu anakwambia sasa umeenda kwa huyo mtu. Mimi nimekuwa nashindwa but then ni mtu gani anashindanga ananiambia tu unaenda kwa huyo mtu.
Stress za kujitakia.
Oh, ukuje sasa basi usiku. Jamani, really?
Baba Mesh, stress za kujitakia.
Na mimi ni asubuhi nikitoka naenda kazini, naenda tu kazini vizuri. Yaani asubuhi nikitoka, imagine as a man, ukitoka kwa nyumba unataka utoke na peace. Mke wako at least hata akwambie hapa, go, ende ukuwe na wakati mwema.
Mimi nikutayarishe uende ukajipata kwa mwanamke mwingine.
But instead mimi nikitoka, bali hata kwambia ile tuende ukuwe na wakati mwema, anaanza kuniambia ende ukae na huyo mwanamke. Sasa mimi sina hadi mnajiuliza like seriously ni mwanamke mgani huyo?
Obvious, si unajua ni yeye. Si unajua ni yeye.
Hey,
Ni nini kati yako na yeye sasa sijui mpaka hapo.
So, na niulize because clearly Mr. Were, hii issue si mara yako ya kwanza kuisikia. According to your wife, she has talked to you about it. What did you do?
Mara mingi sana.
Na nimemwelezea, nimemexplainia.
Because ngoja, you are the man of that house.
Nimemexplainia. Yes, na nikamuelezea.
Ulifanya nini kusuluhisha hiyo mambo? Kwa sababu ni kama wewe hujafanya lolote, hujafanya anything to solve that issue.
Last weekend, last weekend.
Hata nilimwambia nipatie namba ya huyu mwanamke, alikataa. Alikataa, nikajua mimi hapana.
Sasa nikuulize,
Ulitaka namba yake kufanya nini?
Nilikuwa nataka namba yake nimpigie nimwambie what is between yeye na huyu wako wote wawili, ni nini iko katikati yao.
my sister. Sister yangu nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Juu wakati kabisa wakati nimesikia Anderson ako nje, ndio hiyo wakati mnakuwaga mnapigiana simu kila wakati na
I have nothing It's not my type.
Nikuulize, nikuulize wewe pale kazini kwenu.
hawezi hata kuja.
Mambo yako ya kazi ya nyumba unapeleka kazini? Huwezi
Sipeleki kazini.
Na mbona yeye anakuletea mambo ya kazini kwako kwa nyumba na unakubali?
peleka kazini. Sasa mbona sasa nikuulize, acha nikuulize.
Anakupigia aje simu ndio umefika saa 3, anampigia simu na anatoka mpaka next week.
Now, huwezi
Hata hajarara, amekaa tu
Na hiyo wakati yenye anaenda kwa hizo mawiki zote, ana keep in touch na wewe?
nani hapigangi. Mara mingi kwanza nikipika niko busy kidogo, ngoja nitakupigia.
sasa imagine
Wapi? Namwambia mtoto ni mgonjwa, hata pesa ya dawa hatumi. Ananiambia nitakuja weekend, na goja hakuji.
So you want to mean that I normally use your husband's money?
Ni wewe, hiyo ndio shida yote. Yes.
How much?
Hiyo kidogo mnamlipa ndio mnaenda kutumia.
nikuulize dadangu, unajua
Ndio tu bado unataka kutumia na yeye.
sometimes yafaa watu wafikirie kidogo, kwa sababu imagine
Na usiseme ati sifikiri. Usiseme ati sifikiri.
sisemi kwamba ufikiri.
I second him.
Unajua mtu akikuelezea jambo unasikiza,
I think it's true. Are you okay?
We, ukandehererie.
unasikiza. Anasema tulia, unasikia,
We.
Okay.
anasema vizuri ati anapiga simu mimi sishiki, ama akipiga nashika namwambia anipee muda. Imagine mtu anapiga 10 minutes, 20 minutes, Yani you can't even say, hata huwezi tulia kazini.
Napigaga hiyo simu hata after 2 weeks. Hizo wiki mbili, mara mbili peke yake ndio nitakuwa nimecommunicate. Na hiyo wakati hata ni kujinyenyekesha kwake, achukue simu yangu ama ajaribu kuongea na mimi.
Na wewe ni mke wake.
Akisema
So how can you be treating your wife like that? Isn't she supposed to be your first priority?
hiyo mambo ya huku ni kama saa hii tuko na kama miaka 2 sasa kabisa, nikiona tunakaa tu kulea watoto.
Mambo Aha.
Yeah.
Ni kama hakuna anything kati ya wewe kama mke na mke.
Hakuna, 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 hakuna.
Na yeye hafanyi anything about it.
Hakuna.
Ndio maana umeamua leo ukuje hapa.
Nikaona wacha tu nikuje nione kama nitasaidika.
Yeah.
Nione tu kama wataachana na huyu mwanamke.
Yeah. Na sasa niulize mzee, because you see now Mr.
Sasa
Anderson is not in the country, si ni kweli?
hayuko, hayuko.
Does he know you?
Anderson hapo mbeleni tulikuwa tunakuja wakati yeye anakuja huku labda tunamleta anakuja.
Okay.
So Anderson tunajuana.
So he knows you.
Ile tu kujuana, lakini hata sijaifikiria ati kumpigia ni simpigiangi juu sitaki kuharibu kazi yake.
Okay. Haya, Mrs.
Yes.
Calling my hubby?
Anderson.
I have never, sijawahi, na nimemjua miaka mingi kuliko yenye umemjua. Sijawahi. We sijui ni nini umekuja juzi na umeanza kupigia bwanangu all the time masimu masimu. Ushainiona nikipigia bwanako? Sijawahi hivi. Na ninamjua miaka mingi kuliko yenye mmemjua.
Yeah. Calling my hubby will be a dig to your grave.
I have never.
So let me ask you, Mrs. Anderson, if your husband happened to know about these allegations, about this thing that you are going out with his employee, what is he going to say?
And he will know.
How is he going to feel about your marriage?
Do you know? The good thing is I know that I'm very innocent.
Okay.
And the relationship I have with my hubby, it's a relationship of trust.
Okay.
And as she claims that I've been having an affair with the hubby, there's only one question I've asked her. Do you have any evidence? Do you?
Yes. Evidence niko nayo. Hiyo wakati alikuja na sweta, na hizo wakati anakupigianga anatoka nje mnaongea like 1 hour, na ile siku alikupigia na akaenda na akaenda kabisa. Alijifanya anaongea na simu, mkiongea hivyo alienda na hakurudi.
Unajua
Hakurudi.
Are you sure I'm the one who she was calling?
Mama Mesh, Mama Mesh, Mama Mesh, the only
Are you sure?
Yes.
time we had a conversation.
About this sweater, don't talk about that because that's my car.
Sikiza,
And I have all the rights to leave my things wherever I feel please.
Gari yako na uliipata hapo.
The jealous type. I think I know the Kikuyu women who are jealous.
Kwani wewe ni nini? Wewe ni nini? Wewe ni nini?
I'm a white
my sister,
Mimi ni excuse me.
by marriage.
Wewe ni Mkikuyu kama mimi na ndio maana nataka bwanangu.
Problem? I'm a white by marriage.
Ulitoka huko kakuja kwangu. Ulitoka huko kakuja kwangu.
mama, mnanifanya kichwa inaniuma, mnanifanya kichwa inaniuma bure.
Ongea na wada wa Anderson afanye mambo ikuwe rahisi, aache kuenda ng'ambo kila wakati ako nje, ako nje. Anakuachia nani? Utembee na mashaba boy sasa hapa.
But we are
Sasa
Hivyo ndivyo unataka.
sorted.
nimegeuka nimekuwa shamba
We are
Hivyo ndivyo
boy.
sorted.
unataka. Hivyo ndivyo unataka. Ulikuwa umekosa nini kwangu? Ni nini? Ulikuwa umekosa? Ulikuwa umekosa nini kwangu? Ama watoto wake ni wa maana sana kuliko wako?
My kids?
Eh?
Don't. Don't you dare.
Unajua my sister,
Don't you dare.
Anaweza aje acha mtoto wa miezi 3 akuje kwako?
Don't you dare. Don't you dare. Don't you dare.
Au anaweza aje acha mtoto wake wa miezi 3?
Don't.
Nao niambie, uko na mtoto wa miezi
Mama
What do my kids have
ngapi?
Mesh, sikia, tulia kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia.
to do with it?
Ngoja mzee, ngoja mzee.
Usiniulize mambo ya watoto juu hata wangu ni watoto.
Tulia.
Anawaacha aje juu akuje kwako? Anaacha watoto wangu aje akuje kwako?
Do my kids look like your hubby?
Usiniongeleshe hiyo mazungu yako.
No, tulia, tulia. Mama Mesh, Mama Mesh, tulia, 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 tulia.
Hapana. Hapana. Don't. Hapana. Wacha hii mambo yote ni wewe umeleta, usinilete.
Tulia, tulia, tulia.
Si wewe ndio unaleta hii mambo yote.
Ni sawa. Tulia, tulia, tulia kwanza.
Hii yote ni juu yako.
You wanted drama?
Tulia, tulia, tulia.
Hapana.
Tulia, tulia, tulia.
Yeah, we don't want drama.
Mama
We don't want
Sijasema hivyo.
Mesh, tulia.
Hapana.
drama.
Tulia, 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 tulia.
Ah ah.
Tulia.
Mzee, nataka unisaidie. Ma'am, simama tu hapo, nisaidie kuweka hii kiti pamoja.
Tulia. Tulia.
Let's calm down everyone. Let's calm down and talk.
Don't.
Okay?
Kama ni hiyo kazi wacha iishe.
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Tusimame hapa ma'am.
I have to fight for my marriage.
Stephanie, let's stand here.
Tulia.
What marriage? I've asked you a simple question.
Hiyo. Ni nini unaona mzuri kwake?
He is not my type.
Ni nini unaona mzuri kwake?
And neither are you a rival to me.
Au kuna mtu mwingine unaweza pigia huko nje? Hakuna mtu mwingine unaweza pigia apart from yeye. Na mbona usiku ile siku najua amekuja?
Nimekueleza vizuri, simu ilipigwa siku moja peke yake. Ile siku si yeye alikuwa amepiga.
Na ile siku ulienda na ukaenda kabisa, Baba Mesh. Kwani mimi sina macho sikuona?
Sasa wewe wakati simu inapigwa kazi yako ni kuangalia tu, unashindaga tu ni kuchunguzanga simu.
Simu yako ni kama yangu.
Kwani umekuwa CID?
Niko na light ya kuangalia simu yako. Na kama sina light, mbona unakuja nayo kwa nyumba yangu? Mbona unakuja nayo kwa nyumba yangu?
Na kama hauna right, mbona wewe ndo mke wake?
Aseme sasa mimi mbona kila kitu yako ni yangu. Kila kitu yenye uko nayo ni yangu na niko na light zote. Hizo zote miaka nimekujua.
Saa hii umekuja kujua ati uko na simu yako na mimi niko na yangu. Hapana.
And when you made the vows, mulisema ni for better for worse na atakuwa hapo for you.
Best.
Now he's not there for you, he's not there for the kids.
Hapana, hapana.
You see him twice a month.
Hapana.
Anakwambia anazunguka kila pahali.
Yes.
Ukimuuliza maswali hataki.
Nakuru, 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 Nakuru.
So niache kwenda kazi, mtakula mawe kwa hiyo nyumba.
Achana nayo, achana nayo, achana nayo.
What we are going to do, Mr.
Achana nayo.
Were, we are coming right now, Angels, kwa sababu hapa lazima tutajua ukweli, lazima tutajua what is really going on. Continue liking this video because when we come back, mambo inaenda kuchemka. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.